Kwenye maumivu kuna watu watakuacha katikati ya maumivu, ili pia ulielewe, especially maumivu ambayo yanakutengeneza kuwa mtu mkubwa. Kuna watu watakuacha katikati. Kuna watu uliwatarajia ukasema hawa watu ndio watasimama na mimi, ukasema hawa watu watanipigania, hawa watu watanitetea, hawa watu hawataniacha peke yangu. Nini kimetokea? Hawapo tena. Kwa hiyo maumivu haya yanaweza kukusababisha ukawa na maumivu makubwa zaidi, lakini kumbuka haya maumivu ya kuachwa katikati ya ndoto yako. Ulianza ndoto, kuna watu uliwaambia wakakwambia tutakusupport, katikati wameyeyuka. Wengine waliahidi hata wakapledge, wakaahidi na pesa za kukupatia, wameyeyuka. Wengine waliahidi watakutambulisha, wameyeyuka. Jua kwamba uko unatengenezwa. Hayo maumivu unayoyasikia ya kuachwa ya njiani ni maumivu ambayo yanakusaidia kukutengeneza kwenda kule ambako ukiona maumivu ya namna hiyo, maana yake ni maumivu ambayo yanakutengenezea kesho yako, yanakuandaa kusimama peke yako, yanakuandaa kukabiliana na disappointment. Mtu yoyote unamjua hapa duniani, kuna siku aliyokuwa disappointed, aliyokuahidiwa kitu hakupewa, aliyokuahidiwa nafasi hakupewa, aliyokuahidiwa pesa hakupewa, kila mtu unayemwona. Lakini yale maumivu aliyopata, baadaye ya kuendelea kulalamika na kunung'unika, akageuza na ageuza, yanakuwa ni sababu ya wewe kufika unakotaka kwenda.